Usiku wa jana kulifanyika after release party ya kwake Nandy pamoja na Harmonize, ambapo kili happen sana kipande cha Element. Mara baada ya kuachia wimbo wao wa Acha Lizame, waliamua kwenda kufanya show off kwa mashabiki wao kipande cha Element, na hapa alikuwa ni Harmonize, Nandy, Ibra, Billnass, Darasa, Aba na washikaji wengine kibao ambao wamekuwa wana mwingiliano mzuri sana na hawa washikaji ambao wameachia ngoma yao mpya, namaanisha Nandy pamoja na Harmonize kwenye hii kubwa party ya Acha Lizame ambayo imefanyika Element kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Sasa watu tofauti tofauti walipata nafasi ya kuonyesha kile ambacho wanacho, na hawa ni mastaa ambao waliweza kufika pale. Ibra alionyesha uwezo wake wa kuimba na alifanya performance ya baadhi ya nyimbo kutoka kwenye EP yake na nyimbo pia ambazo ameshazitoa, lakini pia Harmonize alifanya hivyo hivyo, Nandy. Lakini pia niliona washikaji kibao walikuwa wakihave fun kipande kile pale na mambo mengi sana yaliweza kuendelea. So ilikuwa ni bata, na pia ukizingatia tulikuwa kwenye kipindi kirefu sana cha kuepusha kukusanyika, ile mikusanyiko isiyokuwa na lazima. So tunaona kama hali imerudi rudi fulani hivi kuwa sawa, kuwa kawaida. Lakini Harmonize jana alinukuliwa kuwa ametupa jiwe gizani, mpaka sasa hivi haijafahamika linamlenga nani, lakini alirusha au aliweza kuweka baadhi ya mistari pale na ilileta ukakasi kidogo, na mashabiki kuanza kujiuliza, Harmonize anamlenga nani tena? Kwa nini anaimba hivi? Na ilikuwa ni nini hasa sababu ya wewe kuweka wazi mistari hii, au ni ngoma huenda pia ambayo itakuja mara baada ya haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Kumekuwa kuna stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Harmonize na issue ya kushindana au kushindanishwa na Diamond Platnumz. Wamekuwa wakifanya hivyo mashabiki sana huko kwenye mitandao ya kijamii na wote wamekuwa hawako wazi kulizungumzia hilo, lakini Harmonize mara zote amekuwa hapendi kushindanishwa na Diamond Platnumz. Wanaleta hayo mashabiki, na kupitia usiku huu hapo Harmonize aliweza kusema maneno haya pa.
Sio kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu nimeumbwa na subira. Ona madili yanavogongana, ni nyota yangu ni Libra. Sizi siwaoni walotumwa kunitukana, vichwa vyao viko kibla. Tena siku hizi hata sibi sana, acha washindane na Ibra.
Ni baadhi ya maneno au mistari ambayo aliweza kuiongea Harmonize usiku wa jana na kutafsiriwa tofauti kidogo na watu ambao waliweza kuhudhuria pale. Kwanza kujiuliza inakuwaje Harmonize anamlenga nani? Kwa nini mistari ya namna hii? Kwa nini kushindanishwa? Kwa nini Ibra na mitikasi mingine kama hiyo? Kwa namna ambavyo unaona hiyo mistari ambavyo imepangiliwa, unahisi Harmonize alikuwa anamlenga nani? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Umesanuka na mimi kupitia On Trending ya SamMisago TV. Asante kwa DSTV na endelea kutufuatilia sana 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 ili kuweza kuenjoy habari nyingi zaidi.